Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio na hii ni Kishamba TV. Niko na farasi wa vita. Mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri, mambo yanaenda, ligi imerejea na AFCON kama kawaida, kwa hiyo tunakesha, tunaamka, tunatazama mambo mengine ya kimichezo.
Siku hizi tunaacha vitanda, tunalalia viti.
Tunalalia viti rafiki yangu, alafu asubuhi sana tena unatakiwa uamke, uende kazini, kwa hiyo ni purukushani. Ndio maisha yetu haya watu wa michezo.
Bwana kwanza tunajipa wenyewe kwa wenyewe pole na hongera kwa sababu anasema mwanaume anatakiwa afanye kazi lakini mwanaume asitakiwe kulalamika. Pole bwana kwa hichi kinachoendelea hapo kwenye AFCON.
Kipi?
Si hichi cha kuto kulala nyumbani.
Nikafikiri labda cha Taifa Stars kutolewa mapema. Ndio maana nikastuka, hii pole inakuwaje wakati ilikuwa ni kawaida.
Umeenda mbali sana.
Sawa, lakini si pole sana kwa sababu unaweza ukatoa hongera kwa sababu si adhabu kwamba lazima uangalie. Labda kwa sisi ambao tupo kwenye media ni lazima uangalie kwa sababu ya kuwapa kama ni TV mtazamaji, ama kama ni radio msikilizaji, kama ni gazeti msomaji, umpatie kile kitu ambacho kina uhalisia. Lakini mwisho wa siku pole inakuwa kidogo, mwisho wa siku hongera inakuwa nzuri na kubwa, kwa sababu ni burudani tunapata, tunafanya kile ambacho tunachokipenda.
Okay.
Aha.
Bwana, tumetoka kutazama mechi za Simba na Yanga, wote wakiwa kanda ya Ziwa kule safari hii. Yanga kikipiga tarehe 2 lakini Simba kikipiga jana tarehe 3. Mechi tunaianza kwanza hii ya Yanga hii ambapo kulikuwa na vurugu nyingi sana hapo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na goli ambalo lilifungwa na Kagera Sugar, na watu ikaonekana kama wanamlilia hivi mwamuzi na vishika vibendera wao kuhusiana na maamuzi yaliyotoka. Kwako wewe ulilitazamaje lile goli? Azam TV walitunyima engo zote ama ni vile tu imezoeleka Simba na Yanga kubebwa bebwa?
Kwanza kuna kitu ambacho umekizungumza ambacho sijui tuwaombe wenye mamlaka ya kuonesha michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara kuongeza wingi wa kamera kwenye michezo hii ya ligi kuu ya Tanzania bara. Pengine kama wangekuwa na kamera za kutosha, tungeweza kupata jibu sahihi kwa kila ambacho tunachokizungumza. Kwa sasa hivi kila mmoja atatoa maoni yake kutokana na engo ambayo alikuwepo, kama alikuwa uwanjani, engo ambayo alikuwa ameketi akatazama, lakini pia kwa engo ambayo ilitumika kutuonesha sisi ambao tulitazama kwenye TV. Kiuhalisia kwa engo ambayo tuliitazama kupitia TV inaonesha moja kwa moja ilikuwa ni offside. Ilikuwa ni offside. Lakini sasa ukikaa vizuri ukatulia, sasa hapo umekaa umetulia, unagundua haikuwa offside, ilikuwa ni goli halali. Umeona, kwa kuna vitu hizo picha sasa.
Sasa hizo unazungumzia picha hizo.
Lakini mimi nimeangalia siku ile ya mechi nikaona mbona kama hii ni offside. Niliporudi nyumbani nikasema hebu niangalie tena. Nikagundua haikuwa offside, lilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo hadi sasa hivi ukiniuliza, mimi jibu langu naamini kwamba Kagera Sugar walinyongwa. Lilikuwa ni goli halali ambalo lilikuwa na sifa zote za kuwa goli. Kwa hiyo ni goli ambalo ni halali kabisa ambalo Kagera Sugar hakupewa haki yake ya kuwa goli.
Lakini hiyo ni mara baada ya kuangalia mara nyingi
Zaidi ya mara tatu ndio unagundua kama lile lilikuwa ni goli. Lakini ukiliangalia tu haraka haraka alafu rudi mtaani uanze kuongea na washikaji au bishane, unaweza ukawa na majibu watu wakakuyumbisha. Lakini ukikaa chini ukatulia, lile lilikuwa ni goli she.
Okay. Kwa hiyo hapa kwa namna moja ama nyingine waamuzi wanaweza kucheza 50 kwa 50 kwa sababu ile tukio si la first half la dakika moja tu.
Matukio kama yale waamuzi saa nyingine tunawalaumu, lakini mwisho wa siku lazima tugundue na tutambue ni binadamu. Tunaona kwenye michuano ya AFCON, tunaona kwenye michuano ya ligi kuu barani Ulaya, kwenye ligi mbalimbali mfano England, La Liga, mwamuzi ambaye yuko uwanjani anaweza akawa amelala kati kwamba lile goli ni goli, lakini akishaitwa kwenye VAR kwenye usaidizi pale, anarudi anabadilisha maamuzi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pasingekuwa na VAR hata ligi kuu ya England, ligi kuu sijui ya Italia, sijui Bundesliga Ujerumani, bado waamuzi wangeendelea kufanya makosa yale yale ambayo wanafanya waamuzi wetu wa hapa nyumbani. Na ubaya zaidi, kama ambavyo tunafahamu, waamuzi wa hapa nyumbani malipo yao ni madogo. Sasa kama ambao wanalipwa hela kubwa wa ligi za nje na bado wanafanya mistake, kwa nini tunawalaumu wa nyumbani ambao maisha yetu tunafahamiana? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubaliane nao kwa kila ambacho wanachokiamua. Kuna wakati wako sahihi, kuna wakati wanakosea kibinadamu na kuna wakati wanakosea makusudi.
Kwa mantiki hiyo wanataka kuniambia tupigie mstari kwenye mkutano mkuu wa TFF ambao ulifanyika pale Iringa kwamba Walisema kwamba sasa ni muda rasmi sasa wa ujio wa VAR. Ina maana tupigie mstari kabisa kwamba VAR ije mapema zaidi.
VAR inaweza ikaja na ikawa haina msaada. Haina msaada kwamba asilimia kubwa itatumika kwenye viwanja Azam Complex, kwa Mkapa. Sijui labda kwa sababu tumezungumzia Tanzania kwenye mechi ambazo zinahusisha pia kuchezea uwanja wa Amani, inaweza ikawa ni faida, lakini huwezi kuniambia VAR ikaenda kusaidia Manungu, ikaenda kusaidia sijui viwanja ambavyo havina ubora. Kwa hiyo kwa wakati fulani VAR inahitajika kwenye ukuaji wa soka letu la nyumbani hapa, lakini kwa muda ambao tuko nao VAR kwa kweli haina umuhimu wa asilimia kubwa kulazimisha ije haraka hivi, licha ya kwamba makosa yanafanyika sawa, lakini kuna vitu vya msingi vya kuvifanya kabla ya sisi kuruhusu kuanza matumizi ya VAR.
Okay. Bwana, kwenye ule mchezo tumemwona Gamondi akimwamini kwa mara ya kwanza Joseph Gede anaingia kwenye kikosi cha Yanga. Performance wise ya mchezaji husika dhidi ya kikosi cha Miguel Gamondi umeionaje?
Performance so far si mbaya sana wala si nzuri. Mtu akishasema sio mbaya sana maana yake ni mbaya hiyo, ila sio sana. Aha, kwa sababu rekodi zina hazimbebi kule alikotoka, lakini yawezekana kule maisha yalikuwa tofauti na Tanzania yako tofauti. Kwa hiyo tuishi kwa kuamini kama kauli za makocha ambavyo wanasema mchezaji tumpe muda, mechi ya kwanza moja huwezi kumhukumu, utamhukumu tu kwamba vipi receiving yake iko sawa, anatoa vipi pasi hizo, unaweza kumhukumu. Na uzuri wa wachezaji wote wanaokuja, huwezi kuniambia mchezaji ambaye sasa hivi anasajiliwa kuja Yanga, kuja Simba au kuja Azam afu bado ni hata kureceive mpira hawezi, hiyo itakuwa ni maajabu. Kwa hiyo kwenye beski za kwanza mchezaji yumo. Lakini tunapokuja sasa kwa wachezaji ambao sisi tunataka, ametoka Mayele kwa bei kubwa kanunuliwa kwenda Pyramids. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji pesa ile kubwa itafute mchezaji ambaye hahitaji muda mwingi kuzoea ligi. Ndicho ambacho tunawadai viongozi wa Yanga Afrika. Siamini kama pesa ya Mayele ndio imetumika hata nusu kumsajili mchezaji huyu kwa namna ambavyo anacheza, na sioni pia msaada wa mchezaji kwa Yanga mara kwa haraka kama ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye receiving yake iko vizuri, lakini shida yake ni moja tu kwamba hana kasi ya kukimbizana kama ambavyo tumezoea kumuona Mayele aliyokuwa nayo. Hana kasi hata ambao ya Mzize anayo. Kwa hiyo sasa hana kasi kwa sababu tumemwona mechi moja. Hatujui mechi ambayo inafuata dhidi ya Dodoma Jiji itakuwaje. Anaweza kasi ikawa imeongezeka, labda akashazoea mazingira, nature ya Tanzania imeshamvaa na ikaivaa, tukapata kitu kizuri. Lakini kwa uharaka huu kama tunahitaji kumhukumu, bado si mchezaji ambaye ana vigezo vya kuitumikia Young Africa.
Okay. Bwana, jana tukashuhudia mtani wake wana Simba Sports Club akiondoka na alama tatu pale kuna uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa. Gumzo kubwa ilikuwa ni kwanza Pa Jobe Omari, performance yake na kile kutokana na kile alichokionyesha uwanjani, lakini pili ni kumekuwa na mgongano wa kimawazo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penalty ambayo ilipatikana kwa Simba. Tuanze kwa mchezaji hapa Pa Omari Jobe. Kwa kuwa mtazamaji.
Jobe ni mchezaji. Jobe ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba kwa maana ni mchezaji ambaye ana kitu, ana speed. Tuliona goli ambalo alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tembo. Tumeona namna ambavyo kwenye mechi hii nyingine ambavyo amecheza, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, isipokuwa pressure ya mashabiki wa Simba inaweza ikampoteza kwa sababu ameondoka Jean Baleke, ameondoka Moses Phiri. Watu wanataka kuona mchezaji ambaye ana quality zaidi ya Phiri, ana quality zaidi ya Baleke. Na mchezaji mwenyewe akikaa labda akianza kusoma mitandaoni huko au akikaa karibu na wachezaji wenzake wa Simba, huenda akawa anauliza, bwana kuna mtu aliondoka hapa vipi? Ataambiwa bwana huyu kaondoka na magoli 8 unajua. Kwa hiyo lazima atakuwa na pressure ya magoli 8, mimi nayafikishaje kwenye mechi ambazo ziko usoni kwangu? Kwa hiyo anakuwa na pressure kubwa, lakini kwa rekodi kwanza mchezaji huyu wakati yuko ligi ya Gambia alikuwa anaitwa Drogba. Ehe, alikuwa anaitwa Drogba, na hata alipoenda Senegal bado jina hilo liliendelea kutawala. Kwa hiyo mvunja kuni hawezi akafananishwa na Drogba. Yaani hawezi akakamatwa tu mtu akaambiwa bwana wewe Drogba, labda mtaani vile vya mchezo wa chandimu, labda mashindano, labda boda boda yale, bwana unakimbiza pikipiki, una speed, una njonjo, labda kama Ronaldinho, unaweza kuitwa Ronaldinho kupitia mashindano ya pikipiki.
Na majina unajua wanatoa wa mashabiki ambao wameshakuona.
Na wanatoa mashabiki. Ehe, kwa hiyo Mchezaji huyu ana, kwa maana ya Jobe, ana kitu ambacho anaweza kuisaidia Simba kwa sababu ya hate. Simba ilikuwa ina miss sana wachezaji ambao wanaweza kufunga magoli mengi ya kichwa, wana uwezo wa kupunguza mchezaji mmoja wakaenda kufunga. Sawa, Baleke alikuja hivyo akiwa na kasi na akawa na uwezo mkubwa sana, lakini mwisho wa siku, siku zinavyozidi kwenda hapa katikati, kama Simba kulikuwa na jinamizi au bundi mweusi ambaye alitawala kwenye eneo la ushambuliaji. Alikuwa akianza Baleke, mnasema bora atoke anze aje Piri. Akija Piri wanasema sasa si bora aje Boko. Akienda Boko, sasa bora aingie Kibu Denis, bora aingie Mohamed Musa yule Ronaldo wa Zanzibar.
Bora ingie Kibu.
Kwa kila siku unabadilika, utagundua kwamba kumbe wachezaji walikuwa na quality, lakini kuna kitu ndani ya Simba kwenye idara ya ushambuliaji ilipungua. Na bahati mbaya vilabu vyetu kwa maana ya Simba na Yanga kwa miaka ya hivi karibuni, sikumbuki lini ambako tumetambulishwa huyu ni kocha kwa ajili ya washambuliaji. Ni bora Azam walishawahi kumleta Kali akasimama kama kocha wa washambuliaji, baadaye akabadilishwa akawa sijui caretaker, baadaye akawa kocha msaidizi, hivyo hivyo, mwisho wa siku naye akapewa tiketi karudi kwao huko England. Lakini mwisho wa siku wachezaji kama hawa ambao wanakuja kwenye dirisha dogo ni kama bado viongozi wetu wanacheza kamari kwenye kusajili. Wanasajili wachezaji ambao hajacheza muda mrefu. Mimi nataka nikupe kisa kimoja rafiki yangu. Unamjua Abdalla Hamisi, kiungo wa Simba?
Yes, namjua.
Yes, kasajiliwa kuja kuisaidia Simba, lakini kasajiliwa ni mchezaji ambaye tulishie kumuona aliitwa Taifa Stars wakati fulani. Tulimfahamu akiwa anacheza ligi ya Kenya, akaenda Botswana. Kacheza Botswana hadi mwisho wa siku kaacha kucheza mpira. Yaani sio kwamba kaumia na injury, kakaa muda mrefu, kakosa timu, sijui ilikuwaje, ila tu hajacheza kwa muda mrefu. Simba wamehangaika kutafuta kiungo, nadhani wakaulizana nani tunachukua ajaze nafasi. Abdalla Hamisi kaitwa. Sasa mchezaji unamuita aje akusaidie kwenye mashindano mbalimbali, unamuita mchezaji ambaye hajacheza karibia mwaka mzima, yani kaacha mpira, afu unategemea akupe kitu kwa haraka. Ndio maana hata Benchikha juzi kati hapa aliliweka kwenye orodha jina la Abdalla Hamisi kati ya wachezaji ambao wanataka tolewe kwa mkopo, na watu wakaanza kulalamika, lakini kumbe kosa si Abdalla Hamisi, kwa sababu hata wewe unaweza kuwa umeacha kazi ya utangazaji, lakini inakuja kazi, yani bwana Kishamba hii hapa bwana, tunataka uje ufanye kazi na sisi, lakini tayari uko ushapanga labda kuachana masuala ya media nini na nini, afu umewekewa pesa hii hapa, mbona pesa imekuja ya bure, lazima utarudi tu. Yes, ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hata hawa wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa hawafanyiwi scouting ya kutosha, kwa maana ya kwamba huyu tunamchukua dirisha dogo aje atusaidie kwenye michuano ambayo ipo, ndio maana wanapata shida. Kitu ambacho naweza kukielewa kwa Simba na Yanga, kwa nini wamewasajili wachezaji hawa ambao mmoja sijui kacheza ligi ya Bangladesh, ligi ya Bangladesh kuna tulikuwa tunabishana siku moja na wenzangu, naambia na Bangladesh rafiki yangu, tusiamini kwamba kila anayetoka nje au nchi iliyoko nje ya Afrika basi imeendelea kimpira. Nyingine cricket, rugby huko, lakini huwezi kuniambia mtu anatoka Bangladesh sijui anatoka wapi anakuja mtu akusaidie. Ninachoweza kuelewa sababu ya viongozi wa Simba na Yanga kusajili wachezaji hawa kina Job kina nani ni kwamba walihitaji wachezaji ambao hawajashiriki michuano ya CAF kwa maana ya ngazi ya vilabu, ili aingie moja kwa moja kwenye kikosi kwa ajili ya michuano hatua ya makundi ambayo Simba na Yanga wanapambana kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Sasa ukisajili wachezaji wenye quality ambao wapo barani Afrika tunawaona, obvious utakutana na wachezaji ambao wamecheza kwenye vilabu ambavyo vimeshiriki michuano hii. Manake hautomtumia mpaka msimu ujao. Umecheza kamari ambayo imekula wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima utafute mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu, ndicho ambacho kimetokea. Wameenda kuleta wachezaji ambao walikuwa hawafahamiki Tanzania, hata si hawapo kwenye renki ya wachezaji waliowahi kufanya vizuri hapa barani Afrika, lakini wameletwa kwa malengo hayo, kwa sababu wameonekana Simba na Yanga zote zina matatizo kwenye idara ya ushambuliaji. Wanatibu vipi? Ni lazima watafute mchezaji ambaye angalau basi anatajwa ni professional, anacheza ligi za nje ya Afrika, ambaye anaweza kuja kuvisaidia vilabu hivi. Kwa hiyo kwenye hoja hiyo naweza kawaelewa. Lakini kwenye kusema ni wachezaji ambao wana quality kubwa ya kuvisaidia Simba na Yanga zifikie zile ndoto ambazo wanataka, sijui Simba wafike nusu finali, sijui wafike wapi, bado sana ni uongo.
Bwana, tuachane na hizo game zilizopita. Kesho Mwananchi anamkaribisha Dodoma Jiji pale Azam Complex. Tunaenda kuangalia mchezo wa namna gani kwa ulivyoiona Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, na ukiangazia Dodoma Jiji ni timu ambayo imekaa muda mrefu sana haijaingia uwanjani kucheza mechi ya kiushindani.
Dodoma Jiji chini ya kocha Francis Baraza alishawahi kufanya kazi na Kagera Sugar, amefanya kazi na Geita Gold, fanya kazi Bandari huko. Mimi ni moja ya makocha ambao nawahusudu. Nilikuwa kwenye michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar, na bahati nzuri naye alikuja kama Alivyotangazwa tu kuwa ni kocha wa Dodoma, kwa akaja kutafuta wachezaji ambao watakaomfaa. Kaja kule tukakaa naye tunapiga story na alinitajia baadhi ya wachezaji ambao anawahitaji, na kuna wengine tulishauriana naye, mfano mshambuliaji wa KVZ maarufu Akram anajulikana kama Haaland ambaye katua KMC, ni mmoja wa wachezaji ambao Baraza aliulizia na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo Baraza ni kocha ambaye anapenda mpira wa nguvu, lazima ili ucheze kwenye kikosi cha Baraza lazima uwe na fitness yako iwe safi. Dodoma Jiji sio kwamba haikuwa na wachezaji wazuri. Dodoma Jiji na wachezaji wazuri, labda ni vile kwa sababu wanacheza timu ya mkoani ndio maana hawaimbwi sana, lakini ni wachezaji ambao wana quality. Hofu yangu tu ni kwamba rekodi haiwalindi na namna siasa zetu za mpira kwamba kuna sijui mlezi sijui wa Dodoma Jiji ndiye ambaye pia ni mwanachama wa Young Africans. Yani kuna mazingira ambayo hayaleti picha moja kwa moja kwamba kuna kutengeneza matokeo, na siamini kama watatengeneza matokeo au wamesha kutengeneza matokeo, lakini kuna vitu tu kiviona unaona kabisa hapa hamna mechi. Licha ya kwamba Dodoma Jiji atakuwa mzuri sana na ataonesha upinzani kwa Yanga, lakini bado kuna asilimia kubwa kwangu mimi naiona Yanga kushinda. Kwa nini atashinda? Quality ya aina ya wachezaji ambao Yanga inayo ni bora kuliko ambao kwa Dodoma Jiji, licha ya kwamba Dodoma Jiji ina wachezaji wazuri. Young Africans wameshiriki michuano ya Mapinduzi, angalau walisisimua mwili licha ya kwamba walitoka mapema. Dodoma Jiji hawajacheza muda mrefu. Performance ya Yanga na hata ya Simba kwenye michezo hii miwili iliyopita inasababishwa pia na kukaa muda mrefu bila kucheza. Sasa wanaenda kukutana na Yanga, anaenda kukutana na timu ambayo haijacheza zaidi yao muda mrefu. Kwa hiyo bado wana nafasi ya wao kuweza kushinda, na hata uniambie apewe odds kubwa Dodoma Jiji, Young Africans apewe odds moja, mi bado nitaifuata ile odds moja Young Africans kushinda, kwa sababu kwanza anacheza Dar es Salaam nyumbani, pitch ambayo Yanga ameizoea kuliko Dodoma Jiji, lakini na quality na mambo mengine ambayo nimekuambia. Kwa kifupi game ipo, tutaenjoy, lakini mwisho wa siku asilimia kubwa ushindi Young Africans anaenda kushinda, na hasa yupo kwenye pressure. Simba jana kashinda, kama Yanga anapoteza kesho, Simba ana kibarua dhidi ya Tabora United. Tafsiri yake ni kwamba Yanga atapotea sana kisaikolojia kama atapoteza mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Ili asipoteze saikolojia atakuwa afanyaje? Ni aweze kushinda. Japokuwa bado kuna vitu watu wanashindwa kuvitofautisha. Ubora wa Nabi, hata kama timu ilikuwa haina quality, alikuwa anakupa asilimia kubwa sana ya kushinda. Lakini Yanga hii ya Gamondi, ukizubai na kupiga tano, lakini ukiweza kuimudu unaweza ukapata sare na unaweza ukaifunga kwa kirahisi tu. Kwa kocha ambaye yuko makini, akapewa timu ambayo ni makini, kati ya vilabu hivi vikubwa Simba, Yanga na Azam, timu nyepesi kuifunga ni Young Africans. Niamini mimi, Young Africans ni timu nyepesi kuifunga kuliko Simba na Azam kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwa nayo. Yanga inabebwa na performance ya viungo wao wale watatu. Yanga inabebwa na morali ile ambayo wananchi wanayo siku zote, hata kama wana kikosi kibovu wanapambana, unaona kabisa ili tone la jasho limedondoka, tofauti na vilabu vingine. Lakini ukija kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja, pengine ngasema Simba na Azam wameipita Yanga kwenye quality ya wachezaji kwa mchezaji mmoja mmoja. Isipokuwa Yanga sasa inawazidi Simba na Yanga kwenye juhudi za mchezaji mmoja mmoja uwanjani katika kupambana, na maarifa ya Gamondi ya kutaka magoli mengi ndio ambao pia yanamsaidia.
Okay. Safari hii bwana, dabi ya Mzizima imepelekwa pale CCM Kirumba Mwanza. Ukubwa wa hivi vilabu viwili, aina ya uwanja wanaenda kuchezea, aina ya vikosi vyao, performance wise kwenye hii mechi hizi mbili tatu zilizopita, ukitoa zile za Mapinduzi, tunaenda kushuhudia dabi ya Mzizima ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya CCM Kirumba ya design gani?
Ni mechi ambayo itatupa maswali lakini itatupa majibu. Gamondi, Benchikha wakati anashiriki michuano ya Mapinduzi alikuwa kipindi cha kwanza anapata shida kwenye mechi. Kipindi cha kwanza anapata shida, kipindi cha pili anapata matokeo. Lakini wakati huo huo kwenye mikutano na waandishi wa habari akiulizwa hilo swali anasema anapata shida kwa sababu anakutana na timu ambazo hazifahamu. Kwa kipindi cha kwanza anatumia kuzisoma, kipindi cha pili anaenda kuziangamiza. Kitu ambacho ameshindwa kwa wale waliochukua ubingwa wa Mapinduzi kwa maana ya Mlandege. Sasa basi kaiangalia Azam kwenye michuano ya Mapinduzi kwa asilimia kubwa, na anajua kabisa hii ni moja timu tishio hapa Tanzania. Tafsiri yake kama kashaifahamu Azam, Itatuonesha sisi sasa ubora wake kwenye mechi hii ambayo anaenda kucheza Simba dhidi ya Azam pale CCM Kirumba. Kiwanja hakitokuwa rafiki kwa timu yoyote. Kusiwe na sababu ya mtu akishapigwa aanze kusingizia. Azam wana kiwanja cha nyasi asili na nyasi ambazo ni bandia. Simba Bunju pale vile vile wanafanya mazoezi kwenye kiwanja asili, pembeni kuna kiwanja chenye nyasi bandia. Kwa hiyo wanaenda kukutana kwenye pitch ya nyasi asili. Wote wameshapata experience, wameonja zile ladha. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, kama Benchikha atafungwa na Azam ama atafungwa na Dabo, tutumie neno hilo, ama Bruno, maana nako wenyewe bado ile kocha mkuu ni yupi, Zaka anakuambia vingine, itakuwa naiona kauli ya kuitoa wala bila kuoga kwamba Benchikha atakuwa ameshaanza kufeli ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu kwanza atakuwa amepoteza alama nyingi, kitu ambacho sioni kama ataenda kuchukua ubingwa. Tayari kashakosa Mapinduzi. Sioni dalili ya Simba kufika nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Akifungwa hii na Azam anatengeneza mazingira ya kukosa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunamdai Azam Sports Federation Cup, kitu ambacho ni moja ya matakwa ya Simba kwa kocha ambayo amempa. Lakini kama anakosa hivi vitu vingine, hasa ligi kuu ya Tanzania bara, anakuwa amefeli, ili atakiwa hata kuficha. Benchikha ni kocha mkubwa, lakini kama akifeli tunasema hapa amefeli ndani ya klabu ya Simba. Na alisema kwamba wachezaji ambao aliwakuta hawakuwa na quality kubwa, si ndivyo? Lakini dirisha hili dogo amehitaji wachezaji wasajiliwe. Walihitaji sana vijana kwa ajili ya mahitaji yake kimbinu, lakini hasa msimu ujao wamesajiliwa. Wamehitaji wachezaji wa kigeni, akawakataki na Piri na Baleke wameondolewa, akaletewa wachezaji ambao pengine anawafahamu kwa sababu tumeambiwa kasajilie, kapendekeza yale majina. Kwa hiyo na wapo wanafanya mazoezi. Tafsiri yake tunaweza tukawaona kwenye hii mechi. Kama anafungwa na Azam tunamdai. Benchikha tunamdai.
Kama anafungwa na Azam tunaweza tukamdai kwenye engo ipi? Tunaweza tukasema kwamba Benchikha ni mkubwa zaidi ya kikosi alichonacho ama kikosi akifiti chini ya Benchikha.
Kikosi alichokikuta kilikuwa si hadhi yake. Benchikha ni kocha mkubwa, profile yake ni kubwa. Tunavyozungumza sasa hivi Benchikha ndiye ambaye kwa kocha sasa bingwa mtetezi wa yule mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, si ndivyo? Ehe, yeye ndo alichukua na timu yake USM Alger. Sasa kama maana yake ni kocha mkubwa, alikuta kikosi cha Simba ambacho hakina hadhi ya wachezaji hao, wameletwa wachezaji wenye hadhi hiyo ambayo yeye alikuwa anataka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatuna cha kumtetea kama anafungwa na klabu ya Azam ambayo kwenye ligi kuu shiriki wao ni tia maji tia maji na yenyewe. Kama wanataka ubingwa, kama hawataki wanaenda tu hivyo hivyo, kama yani hawana mfumo. Lakini mwisho wa siku mechi hii akipoteza tunamdai. Ni bora ile ya kwanza ambayo Azam walikuwa wanaitaka sana mechi dhidi ya Simba ichezwe mapema, ambao walikuwa wanaamini walikuwa wanampiga zaidi ya goli ambazo alifungwa na Yanga. Sasa Mungu si mzee Mkumba, si mzee si Athmani, imedondokea huku tayari Simba kashajipata. Kwa maana yake hapa hatuna swali, tunategemea kwamba tuone kweli performance nzuri, na kama kweli akifungwa basi akifungwa tuone performance ambayo inatushawishi kutuaminisha kweli Benchikha anastahili kuendelea kuifundisha Simba, na mashabiki wa Simba pengine wanaweza kawa wanaamini kwa siku moja watafika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi nadhani tumeshamaliza, tusubiri tu kesho na hiyo siku ya tarehe 9 nini ambacho kitakachojiri.
Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Mpira ni dakika 90, lolote linaweza likatokea.
Bwana basi sawa.
Sawa sawa.
Tumetoka kupiga story na Farasi wa Vita ambaye yeye amegusia vitu vingi sana. Tutashuhudia hizo game zote ambazo tumesha zizungumza hapo. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup, na hii ni Kishamba TV. Endelea kubaki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia mtandao wetu mama YouTube channel yetu ya Kishamba Media.